Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sukari, sugar, sukari, sukari, sugar, sukari.
Salim Kikeke bwana amekuwa ni mtangazaji kinara wa BBC tangia kitambo mwaka 2012 hivi.
Ndio.
Na sasa tunaona kwa mara ya kwanza kabisa Salim Kikeke ameimba Sukari ya Zuchu, mwanamuziki kutoka Bongo Dar es Salaam Tanzania, mtoto wa mama Khadija Kopa, mama Mipasho huyo ambaye yupo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Nasib Nyange, ambaye sasa hivi Zuchu anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na ukiangalia hii sukari hivi ya Zuchu, watu wamekwambia kwa nini sukari imepasua anga mpaka London kwa Salim Kikeke.
Na watu wanaonyesha kabisa wanapenda kuilamba sukari.
Na watu inaonekana kabisa watu wanapenda sana kulamba sukari.
Nicki Minaj alishalamba sukari.
Ya Nicki Minaj alilamba sukari.
Alilamba sukari, Beyonce alilamba sukari.
Na
leo hii Salim Kikeke, mtangazaji mkubwa kabisa wa BBC London.
Salim Kikeke Unaambiwa kinara wa BBC London. Naye kalamba sukari kwa mara
Hili ni jambo kubwa sana, inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni msanii mkubwa na Zuchu anaenda kupasua anga. Utu uzima wake, unajua Salim Kikeke mtu mzima.
Salim Kikeke ni mtu mzima yule.
Mtu mzima.
Kuimba sukari.
sasa Salim Kikeke anaimba sukari kabisa ya Zuchu, ujue kavumilia kaona hapana. Tena akiwa kwenye kipindi sasa.
Akiwa kwenye kipindi huko live
Yaani angekuwa amejirekodi huko nyumbani, tungeweza kujiuliza uliza maswali mengi. Lakini alikuwa yuko kwenye kipindi.
Na ukiangalia Salim Kikeke ameimba hii sukari akiwa yuko studio live kabisa BBC.
Yuko studio yeye katika studio za BBC live kabisa.
Live kabisa. Je, angeimba nyumbani akiwa
Yaani zile kamera kubwa za BBC ambazo zinaruka ulimwengu mzima.
Je, Salim Kikeke angeimba sukari akiwa na mke wake nyumbani pale London ingekuwaje?
Ingekuwa ina ukubwa lakini sio sawa na hii ambavyo akiwa studio.
Na ukiangalia kwa nini mrembo Zuchu anakubalika sana kuliko wasanii wengine, na ukiangalia Zuchu ana miezi 9 tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Na Zuchu nadhani ni mwanamuziki ambaye ana kipaji cha hali ya juu, lakini pia ukija kuangalia anaonekana ni msanii ambaye amekuja kuleta ladha tofauti. Unajua wasanii wengi wa kike wa Bongo Flava wanaimba kibongo Flava zaidi. Zuchu ameonekana katika mabinti waimbaji wadogo, yeye anaimba katika mahadhi ya kimwambao.
Mahadhi ya Kiarabu.
Kumbuka wanaoimba katika mahadhi ya kimwambao ya Kizanzibar Zanzibar hivi ni watu wazima kina kama mama yake Khadija Kopa, lakini ukiachilia mbali mama yake Khadija Kopa, wapo akina Mzee Yusufu na wasanii ambao ukiwaangalia umri wao ni mkubwa. Lakini ukiangalia kwa wasanii ambao wana umri mdogo ni Zuchu ambaye anaimba katika mahadhi ya kimwambao. Kwa hiyo mziki huu unakuwa kidogo uko tofauti na wale wakina Nandy. Kwa ndio maana unamuona yeye anakuwa na kitu cha aina cha tofauti tofauti. Nadhani hichi ndio kitu ambacho kitamfanya Zuchu apende sana nje.
Na ukiangalia kipindi baada ya Nicki Minaj kuimba Sukari ya Zuchu ndio tunamuona Salim Kikeke kwa mara ya kwanza naye amejitokeza kuimba hii Sukari. Unaweza ukashangaa siku chache zijazo tukampata Lil Wayne bwana, naye akaimba Sukari hii ya Zuchu akalamba na yeye.
Kabisa.
Lil Wayne mzee wa hip hop.
Lil Wayne.
Hii ngoma ya Sukari ya Zuchu tumemwona Diamond hajakaa mle ndani. Kwa nini?
Diamond hajakaa, nadhani sio kila nyimbo anapaswa kukaa. Na hisi aliona ngoja hii ni muache, kwa sababu kuna nyimbo mbili nadhani alikaa, alifanya nyimbo karibu mbili au tatu na Zuchu. Kwa hizi zingine akaona hebu nenda, mimi nishakuboost sana. Sasa hizi nenda wewe mwenyewe mjini.
Alafu wana kitu ambacho mashabiki wanajiuliza kwenye mitandao kwamba kwa nini Zuchu anapenda nyimbo za yani nyimbo za Zuchu ni nyimbo zile laini laini sana zile, yani kama za mahaba
Mahaba mazito kama Mbosso Mbosso hivi.
Mbosso Mbosso hivi. Na ukiangalia Zuchu anakuambia kwamba anajivunia sana kwa Mbosso kwa sababu alimfundisha vitu vingi sana kipindi bado Zuchu hajatambulishwa pale kwa Diamond Platnumz Simba baba lao.
Kabisa. Na wakati sisi tunaendelea kudadavua kuchambua hili swala la Zuchu, mashabiki zetu na wenyewe wasisite kudondosha komenti zao hapo, wao wanaona maoni yao ni yapi, wanaonaje, wanamuonaje Zuchu, wanamfikiriaje Zuchu baada ya miaka miwili mitatu minne mitano atafika wapi? Tuendelee ndugu yangu.
Hivi ukiangalia, na kwa sababu ngoma za Zuchu zinapasua anga kwa kiwango kikubwa sana Zuchu ana nini?
kabisa.
Ana mikoba ya Diamond ama ni kitu gani hiki? Ama mikoba ya Mama Khadija Kopa mama yake?
Nadhani kwanza mikoba ya mama yake, Mama yake kama unavyojua na kipaji cha hali ya juu, miaka mingi sana yupo kwenye tarabu hajawahi kushuka, umeelewa? Lakini ukiachilia mbali hilo, Zuchu yuko kwenye lebo kubwa sana WCB. WCB ukishindwa kufanya vizuri pale, wewe jikague vizuri, nenda kaoge na maji ya bahari, una tatizo gani? Umeelewa? Kwa hiyo yupo katika lebo nzuri, lakini ukiachilia mbali lebo nzuri ni kwamba Zuchu mwenyewe anaonekana na talent, lakini ana mahadhi ambayo ni ya peke yake. Hivi vitu ukivijumlisha, ukijumlisha mama yake, ukijumlisha yeye mwenyewe Zuchu, ukijumlisha lebo WCB na ukubwa wa Diamond Platnumz, Zuchu lazima apasue anga. Na kama tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita, kuna vituo mbalimbali vilionyesha kuipenda wimbo wa Sukari na kuposti na iliingia hata kwenye chati kubwa sana za Afrika mpaka duniani, wimbo wa Sukari. Kwa hiyo wimbo wa Sukari unaonekana unapanda chati na mimi nadhani kuna makubwa sana Zuchu atapata faida kubwa sana kupitia Sukari.
Sukari sasa hivi na milioni zaidi ya 15 hivi, na ukiangalia mpaka mwanamuziki Alikiba King Kiba kwa mara ya kwanza kabisa aliimba ngoma hii ya Sukari ya Zuchu, mtoto wa Mama Khadija Kopa.
Aliimba Sukari Sugar.
Hii sugar imebeba uzito sana baada ya yani Zuchu alivyotoa hii ngoma, watoto nyumbani wamechapwa viboko vingi sana kwa sababu Walikuwa wanalamba sukari, sio kuimba, wanalamba sukari.
Wanaimba sukari. Wanalamba.
Watoto walikuwa wanalamba sukari.
Watoto wanalamba.
Yaani Zuchu akisema sukari shughuli nini?
Watoto wanaenda kulamba sukari.
Wanaenda kulamba sukari baada ya kuimba.
Ay, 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 ay,
Kwa hiyo walikuwa wanaenda kinyume hivi. Bwana mtazamaji, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusu mtangazaji kinara wa BBC Salim Kikeke kutoka pale London kuimba Sukari ya Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa. Unajua ngoma ukiona imemfikia mpaka Salim Kikeke anaimba, ujue Salim Kikeke hiyo ngoma ameielewa kwa kiasi kikubwa sana. Unajua yani mtu akiwa Marekani au London, Uingereza. Mtu akiwa London Uingereza kuimba ngoma ya msanii mdogo kama Zuchu.
Ndio.
Mzee baba, Hapo kuna kitu ujue.
Sio mchezo. Kuna jambo zito.
Kuna jambo zito.
Kabisa kabisa.
Hii ngoma ya Sukari walio wengi wameimba sukari na lamba sukari wakiwa na wapenzi wao ndani.
Na ule wimbo bana, wimbo mzuri sana.
Hii nyimbo
Sukari, ashuga sukari. Sukari. Acha kabisa.
Mtazamaji, na wewe hapo ulipo unaweza ukaendelea kulamba sukari na mkeo ama mpenzi wako Popote pale ulipo na girlfriend wako ama mpenzi wako ama mke wako, mpo mna hang out maeneo, basi
Kabisa. lambeni sukari na nyinyi.
Tuendelee kulamba sukari kama Salim Kikeke mtangazaji kinara BBC alivyoilamba hii sukari ya mrembo Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa. Na hii ni PTV Tanzania, lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu, unaweza kuyabonyeza hayo maandishi mekundu ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo bwana, mambo ndio hivyo. Au kuna la nyongeza mzee baba?
Hapo hakuna la nyongeza, wasubscribe wadondoshe comment.
Bwana, shukrani sana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio? We mama, habari yako?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.